Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Bwana, kwa sasa kibongobongo imekuwa ni kama fashion hivi kumiliki mpenzi wa kutoka huko katika mataifa ya ughaibuni, yani kumiliki mpenzi mzungu. Hii si kwa wanawake wala kwa wanaume. So kupitia stori za Bongo hii leo, mimi nimedondoka na listi ya wabongo 10 wanaomiliki wapenzi wazungu, au sio bana? So ili kuipata listi kamili, mimi naomba utazame video hii mpaka mwisho, takujuza. Lakini kubwa zaidi, subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote ya kibongobongo bwana. Okay, tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1. Listi hii bwana imefunguliwa na Linex Sunday Mjeda. Mwamba huyu anamiliki mpenzi wake naye pia kutoka huko katika mataifa ya Ulaya, lakini japo mpenzi wake amekuwa akipigwa spana kweli kweli. Yani hii ni kutokana na Linex bwana, mpenzi wake yeye anajua lugha ya Kiswahili, lakini pia anazungumza vizuri sana lugha ya kutoka huko Kigoma, ninazungumzia lugha ya Kiha. Anaongea vizuri sana na Waha kwa kutumia lugha yao ya huko bwana. Lakini pia mpenzi wake na Linex Sunday Mjeda ambaye huyu ni mzungu, anakunywa pombe za kienyeji kinoma noma unaambiwa. So amekuwa akidiskasiwa sana na wengi wamekuwa na mashaka na uzungu wa huyu mpenzi wake na Linex bwana, au sio bwana? Hawa ndio ambao wengine wanaita wazungu koko, lakini mimi sijasema hivyo bwana. So Linex ametufungulia nafasi ya kwanza, na nafasi ya pili imekwenda kwake Farid Kubanda Fid Q. Yao bana, wazungu wamekuwa wakitajwa kupenda sana wanaume wenye rasta, au sio? Marasta wengi sana wamekuwa wakionekana kuwa na wapenzi wazungu. I don't know why, lakini Fid Q naye pia amekuwa ni moja kati ya wanaume kibongobongo wanaomiliki wapenzi wa kutoka huko mataifa ya Ulaya. So Fid Q pia anatajwa kuwa funga mlango nenda bana, usije tena. Okay, na msanii wa pili ni Farid Kubanda Fid Q bana, huyu naye pia anamiliki mpenzi kutoka huko mataifa ya Ulaya ambaye anatajwa kuwa ndiye aliyemfundisha kuzungumza lugha ya Kiingereza. So right now Fid Q anaongea vizuri sana Kiingereza, na Kiingereza cha Fid Q hajajifunzia shule bwana. So Fid Q ameingia katika listi hii hapa na kukamata nafasi ya pili, lakini imekuwa ikizungumzwa sana wanawake wa kutoka mataifa ya Ulaya kuwa wanapenda sana wanaume wenye rasta kutoka huku Afrika, haswa haswa hapa Tanzania. Sasa sijajua kuna siri gani kati ya kufuga rasta na kupata mademu wa kizungu kama ilivyo kwa Fid Q na marasta wengine bwana. Okay, tuanze tu katika nafasi ya tatu, na hapa tunamkuta Ray C. Ray C bana, huyu legendary wa Bongofleva right now anatajwa kuwa anaishi na kibabu chake cha kizungu bana huko Ufaransa. Noma, na wanaishi fresh tu maisha yao peace kabisa wakiwa huko Paris. Okay? Bwana. So Ray C anaingia katika listi hii hapa, na of course Ray C inatajwa kuwa ameolewa kabisa na huyo Mfaransa. Amin, na huyo babu wake wa kizungu huko Ufaransa bwana. So wana enjoy zao life, wanakula maisha fresh kabisa, haina shida na usio bwana. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Unaweza ukajiuliza hivi Ray C yuko wapi kwa sasa jamani? Ray C anaishi zake huko Ufaransa bwana, anakula maisha na kibabu chake cha kizungu, au sio? Okay. Na namba 4 imekwenda kwake Muna Love. Muna Love ilishatajwa kuwa naye pia anamiliki kibabu chake cha kizungu bwana. So right now imekuwa ni kama fashion hivi kwa hawa warembo wetu kibongobongo wa kike kujitafutia vibabu vyao vya kizungu bwana. So Muna Love naye pia kaingia katika listi. Okay, na namba 5 imekwenda kwake Fobi. Fobi huyu naye pia anatajwa kuwa alishawahi kupata mama wa kizungu ambaye alimtengenezea maisha yake. Of course alikuwa ni kama kibenteni wake hivi, so akampatia nyumba nzuri sana ya kuishi.
I mean apartment, yani alimhamisha akamhamishia katika jumba zuri sana la kuishi. So Fobi ni moja kati ya wanufaika wazuri sana na huu mchongo wa vibenteni. Kajipatia jimama lake la kizungu ambalo limemfanya enjoy maisha. Okay, tuanzetu katika namba 6 na hapa tunamkuta Young Killer Msodoki. Young Killer up to now yuko na mpenzi wake mzungu bwana. So kama ulikuwa ufahamu, Young Killer ni moja kati ya wasanii ambao wamedumu sana katika penzi na huyo mzungu wake. Yeah, so maybe labda kunaweza kukawa na ndoa hapa kati ya Young Killer na huyo mzungu wake. Ni swala la muda tu, si tuendelee kusubiri, au sio bana? Yaona si waandishi wa habari, kazi yetu ni kuwataarifu mastori kama haya hapa. So endelea kukaa karibu na stori za Bongo ili kuwa unapata updates zote kila siku. Lakini pia Young Killer naye kwa upande wake ni kama Fid Q, au sio bana? Young Killer right now tunafahamu alishawahi kubadili style yake ya nywele huyu na kuwa na rasta, na by that time ndipo akapata mpenzi mzungu huyo. So mpaka right now bado tuendelee kuwa na maswali ya kwa nini hawa wazungu wanapenda wanaume wenye rasta, ama nasi pia tufuge rasta ili tuwapate. Noma. Okay, namba 7 imekwenda kwake Ibra. Ibra bwana huyo naye pia alishawahi kuhusishwa kuwa na mpenzi mzungu. Okay, na anatujua kuwa bwana aliposti mpaka picha ya huyo mpenzi ambaye alikuwa akitajwa kuwa ana date naye. So aliposti picha yake alafu then hakuzungumza chochote. Hii ikazidi kujenga doubt kwamba Ibra naye pia amepata mpenzi mzungu kama ilivyo kwa boss wake Harmonize, ama ni aje? Okay, yeah, so Ibra akatuacha pia njia panda. Right. Twenzetu katika namba 8 na hapa tunamkuta Maua Sama. Maua Sama bana, huyu naye pia anatajwa kuwa ni moja kati ya mastaa kike kibongobongo ambao washaikuwa na mpenzi mzungu, japo sio time hii hapa. Kwa sasa Maua Sama hajulikana na date na nani, lakini back in days Maua Sama ashaikuwa na mpenzi mzungu ambaye alikuwa akionekana kuwa naye katika maeneo mengi sana ya starehe wa kila bata pamoja, lakini Maua Sama shaposti sana picha za huyo mpenzi wake mzungu. So ameingia katika list ya kuwa ni msanii wa kibongobongo ambaye ashawahi kudate na mpenzi wa kutoka huko katika mataifa ya ughaibuni, mataifa ya Ulaya huko, Maua Sama bana. Na namba 9 imekwenda kwake Konde Boy Mjeshi Harmonize, japo tunafahamu kwa sasa yupo na Kajala, lakini back in days alikuwa na Sara na hii ipo wazi. So Harmonize pia tumemuingiza katika listi hii hapa ya kuwa ni moja kati ya mastaa kibongobongo wa kiume ambao ashawahi kudate na wapenzi wa kutoka huko katika mataifa ya Ulaya. So Sara japo right now pia ametajwa kuwa alishatimba hapa Bongo kwa ajili ya kumburuza Harmonize mahakamani kutokana na Harmonize kugoma kumpa talaka Sara, na of course talaka inayotajwa hapo ni kwamba inaambatana na mgawanyo wa mali. So Harmonize kama dili hili la Sara kumpa talaka likitiki tu, Harmonize lazima atikisike kiuchumi kutokana na yeye kuwa na mali nyingi sana ambazo anatakiwa pia kumgawia Sara, na wengi wanadai kwamba mali nyingi za Harmonize zilikuwa ni za Sara bwana, na hata ule mchongo wa kujitoa WCB pale aliyemsaidia ni Sara. Hayo ni maneno ya waja. Okay, namba 10 imekwenda kwa Kajala Masanja. Hapa mimi nimeamua kubalance mzani baada ya kukuletea Harmonize, pia nimekuletea na Kajala Masanja. Kajala bwana huyu kuna kipindi pia alishatajwa kudate na mzungu wa kutoka huko Uturuki bana. So Kajala pia alishapost picha nyingi sana za huyo mzungu wake wa kila bata maeneo tofauti tofauti. That's why ametutimishia list yetu katika namba 10. Okay, basi mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usio unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na top 10 kama hizi hapa bana. Every day si huwa tunakudondoshea hapa story za kibabe ambazo zinaweza zikakufanya uenjoy.